Okay, ndani ya episode ya pili kitu inaitwa Loja. Tunaendelea kurindima nayo kama kawa kama dazani ya burudani eh. Kijana alikuwa anamwambia mama, baba ndo anatakiwa kujua kosa lake. Anastahili kujua kwamba yeye ndio mwenye dhambi. Lakini mama alikuwa anasema si kosa la mzee, hata yeye pia alishakosea. Alikosea wapi mama mpaka mzee naye akakosea tena? Pengine ni mambo ya familia. Mtoto anapoona wazazi wanagombana, usijaribu kukaa upande mmoja, huwezi jua nini kilichosababisha wagombane. Weka neutral katikati, yani wote wa kwako. Sasa wakati wanazungumza hapa sasa,
Kwento mo sa mama mo.
umemwambia nini muda huu? Eh? Mimi huyu tena? Ha. Kwa nini mimi? Kijana anauliza. Liam, kama usingeingilia katika haya mambo na ukafunga mdomo wako, usingekuwa unaingilia ingilia mambo ya sio kuhusu. Haya yote yasingetokea kwa sababu ya umbea wako. Yaani nifunge mdomo wakati unatenda mabaya kwa mamangu. Who told you? Nani amekwambia? Anamwambia yule pale. Yule ndio kaniambia wewe mdomo wako una kihelehele, umeenda kumwambia mamako. Ha? Bro. Ina maana wewe Olsen, wewe umeona?
Pare.
Wewe umenisikia basi. Bro, sio hivyo.
Kaya,
Wewe mimi sio bana.
masyado, alam mo yun?
Wewe unanidanganya kumbe.
Wala akong...
Mwacha Liam, sijamwambia. Wewe, mwacha. Na kwa hidi bro. Tena walikuwa wanafahamiana. Jamaa akamvuta akamwambia sikiliza.
What you don't understand.
Yaani kitu ambacho uelewi.
Nag-usap na.
Mama yako na mimi tumeshazungumza na tayari tuko okay. We are okay. Yaani kwamba hakuna shida tena.
Bakit nakialam?
Lakini sielewi kwa nini wewe unaendelea kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Wewe ni kosa lako. Kama jambo likitokea kwa mama yako, basi hii itakuwa ni makosa yako.
Kasalanan.
Tulia wewe.
Nangyari?
Nini kimetokea hapa? Nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Bakit ako?
Kwa nini mimi tu naonekana mbaya hapa?
Bakit ako yung sinisisi?
Mbona unanilaumu mimi katika hili? Eti mzee, mimi sijafanya dhambi yoyote katika hili.
Ako yung nandito pa?
Mimi ndio mtu ambaye nilikuwepo pale.
At ikaw,
Na wewe Olsen, bado wewe na wewe unaendelea kuingia kwenye mambo ya kipuzi kama haya.
alam.
Yaani hujui vitu wewe, hujui vitu. Anamwambia bwana Olsen, mimi hata sijui, lakini nadhani utakuwa umesahau.
Ako pa? Nakakalimutan. Kayo unang
Wewe ndio mtu uliyegeuka familia yetu wewe. Kamata bonge la ngumi. Basi mzee punguza hasira, mzee punguza hasira, punguza hasira.
How dare you talaga?
Wewe mpumbavu, usijaribu kwenda kinyume na mimi, mpuzi mkubwa. Liam, umekuwa ni mtu ambaye huna adabu kabisa siku hizi. Yaani hujui wapi unakuelekea mpuzi.
Kaya huwag ka na makialam.
Kaa nje ya hili jambo halikuhusu. Unaingilia mambo ambayo hayakuhusu. Please tafadhali. Nakuomba kaa nje ya hili jambo halikuhusu. Kwa hiyo jamaa akaona yuko pamoja na mzee alafu ni mshikaji wake, yani inakuwaje huyu jamaa anakuwa kama kiwarata wa mzee wakati mzee anakosea? Kwa hiyo jamaa alimind sana na ndio maana wana beef kubwa. Mzee alikuja hapa akamwambia what happened? Nini kimetokea?
Pagpasensya mo na si Olsen.
Tafadhali nisamee Olsen.
Kapalapit siya sa papa mo.
Kama anaendelea kuwa karibu ndio hivyo na babako,
At medyo nagkamalas-malas ang nanay niya. Palagay ko naman siguro alam.
nadhani utakuwa unafahamu nini ambacho kinaendelea. Niko sahihi.
Para gumawa.
Lakini usije katengeneza story mamangu kidogo afe.
Muntik na
Wamejaribu kuendelea kutengeneza uongo kwa ajili yangu mimi. Usijali, nitazungumza naye. Mzee alikuwa akimfundisha huyu bwana mdogo mapambano. Anaambia Chief Ben, Magnus anataka kukuona wewe.
Matawag po kayo ni Sir Magnus.
Bwana mzee Magnus alikuwa anataka kumuona. Ni babu wa huyu jamaa. Sasa hawa washikaji walikuwa wanafahamiana, akamwambia Olsen. Jamaa akakamata zile bakola. Hajakaa saa bakola hii hapa. Sasa jamaa ana hasira.
Hindi naman ang galit.
Liam, najua. Lakini sijafanya jambo baya lote. Babako ndo ameniforce mimi kusema.
Kaya sinabi
Mimi nilimwambia kile nilichokiona. Nilimwambia tu kile nilichokiona kwamba niliona nini. Kwa hiyo mimi sikuweza kusema labda kukuchongea wewe.
Ano yung nakita mo?
Wewe uliona nini? Niliona ukiongea na mamako. Kwani nilikuwa nakosa? Nilikuona wewe?
Mali ba ako?
Kwani kosa langu liko wapi? Okay. Jamaa akaona kwa ina maana huyu jamaa alimuona anazungumza na mamake. Na ndipo akapeleka umbea kwa baba.
Ndio uliona. Lakini je, uliona namwambia nini mamangu? Ulisikia? Na wewe unamjua kabisa babangu amekuwa anaendelea kuwa na wanawake wengine. Shenzi, kama tabakola hiyo.
Baka nakakalimutan mo, ah.
Nadhani umesahau eh? Ni kwa mimi nafanya kazi hapa. Mambo yanaendelea babake. Anaambia control sila zako baba.
Ang problema sa'yo, para maging bida ka.
Shida yako ni kwamba unataka kupata attention kila mmoja akuone wewe ni mtu wa maana, lakini wewe ni unakaa upande wa watu wabaya. Alimwambia inatosha, inatosha. Namna hii hapa wanaendelea kufinyana babake. Kila mmoja anamnyosha mwenzake. Hey, bibi anakuja. Hey, nyinyi. Liam, Olsen. Liam na Olsen walikuwa wanaendelea kupambana. Liam, Olsen wote ikabidi waache. Wanaumizana eh? Jamaa akambana mpaka jamaa anapumua kwa tabu. Jamaa anasema mimi niliongea kwa kile nilichokiona, nilikuona unaongea na mamako. Nikamwambia mzee kwamba nilimuona mtoto wako anazungumza na mamake.
Ginagawa mo dito, ha?
Ina maana walimwambia wewe umefuata nini hapa?
Punta ko siya.
Nilimwambia aje hapa.
Kailangan ko ng kausap.
Nahitaji kuongea naye. Na nilihitaji kuongea na mtu. Kwa alimwambia alikuwa anahitaji kuongea na huyu bibi. Na jamaa alimuuliza umefuata nini hapa? Sijajua yeye anafahamiana vipi na yule bibi au la. Kwa hiyo mwamba alikuwa anamwangalia huyu mshikaji, ana mind na wana ugomvi, na mpaka sasa jamaa bado ni mlinzi na huo ugomvi nadhani unaendelea, sijui ilikuwaje. Maisha yanaendelea kwa sasa.
VIP guests today.
Leo tutakuwa na wageni wengi sana VIP, Dr.
Kay Dr. Jesse Morillo,
Jesse Mulilo na mke wake Connie.
Connie, mga regular VIP natin.
Hawa na wale wageni wengine wa siku zote.
Si Claire Alegre.
Kwa hiyo lazima wahakikishe mambo yako sawa.
Celebrate ang wedding anniversary.
Wanasherehekea miaka yao ya 45 ya ndoa yao. Kumbukeni, Mama Connie bwana ni mtu ambaye ana kisukari. Kwa hiyo lazima awekewe vitu safi na mambo yake vizuri. Kwa hiyo kuna VIP wengine wanakuja hapa.
Mga yan.
Julius Santos.
Yan last week, pangalawa.
Una bwana. Bwana wa jamaa wanaingiza pesa nyingi sana hapa.
Yung views. Best friend siya ni Jules. Di daw yung torbo.
Anakuja na marafiki zake ubibie. Huwa hapendi kusumbuliwa. Lakini kuna mtu mwingine yuko mpiga picha anaitwa Tondo.
Request lang siya ng laundry araw-araw.
Kwa alikuwa anataka sehemu nzuri tu.
Si Mama Ona Chan,
Kuna Mama Ona Chan, yeye ameoana.
importers ng diamonds sa Pilipinas.
Yeye ni mmoja kati ya mtu mkubwa sana katika masuala ya diamond na vitu kama hivyo.
Na si Engineer Mike at Architect Rosario.
Kuna engineer na mchoraji huyu na binti yao mmoja.
Kasama nila anak nilang si Mac. Ang gumawa nitong resort, marami ang buildings na pag-aari sa...
Hawa ni watu ambao waliotengeneza hii resort, lakini pia ni wataalamu wa majengo.
Ikaw naman ang in charge kay Mari.
Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanajaribu kuambiwa
Yes, anak siya ni Senator Eduardo Maristela.
na Senator Eduardo Maristela na mabodyguard zake wawili wanakuja hapa kidogo kuzunguka zunguka.
May ang dalawang bodyguard. Entourage sa helipad.
Kwa leo kulikuwa kuna wageni wengi sana katika hii resort. Ina maana watu wakubwa afu wote watu wazito wazito fulani hivi. Wataalamu, mainjinia, wengine wana mitindo, wengine si wataalamu wa biashara na wengine kibao ambao walikuwa wamekuja hapa.
Anumang mamahaling relo
Na sasa ni wakati mzuri wa kuambiwa, lakini kuna Lita yupo hapa ambaye ni producer, sio nasikia.
ni Sir Matt.
Hao wote wageni ni wengi sana.
Ang intense ko ng mga
Kwa hiyo leo hapa wafanyakazi wakumbuke.
Itinuro ko.
Wakumbuke kila kitu. Happy.
Kamusta na ang mga preparation?
Maandalizi yamekaa vizuri, kila kitu kiko katika nafasi ambayo imekaa sawa yote.
Memorize nyo
Basi inabidi mkumbuke majina ya wageni.
Hinati kayo pa.
Mtumie majina yao.
Hindi yung generic na, "Mom."
Mama, au saa.
Okay,
Yes, madam.
Yes madam.
Sila.
Tayari wamekuja. Kwa mujibu wa taarifa kuna Bishop Anton pia.
Update si
Presence of mind. Walang papalpak.
Kumbuka uwepo wa akili yenu bila kuwepo na makosa, sawa?
Hello?
Hello.
Okay.
Okay, Lorna Tolentino huyu mama, mwigizaji mkongwe sana na picha nyingi hit utamkuta.
Bye. Bishop Anthony Narciso.
Sasa bwana Anthony yuko hapa, Bishop, yani huyu yeye ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo wageni wako hapa wengi sana. Mpaka na mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapa, lakini mtumishi wa Mungu sura yake imekuja yani iko kindezi fulani hivi, yani ni mtu ambaye haeleweki.
Mr. Del Rosario, hello po.
Wanaitwa kwa majina yao.
Maddie?
Halo, mambo.
Ano lang natin?
Wanakagua, mlinzi yuko hapa kwa ajili ya usalama.
Karibuni jamani, karibuni sana katika ile eneo.
Engineer.
Miss Connie, kumusta po?
Engineer, Hello mama.
Hello. Hello po. Doc Jesse.
Dr. Jesse.
Balita ako, graduate ka na ah.
Nimesikia ndo hivyo umegraduate bwana.
Man, grabe.
Nag-usap na ba kayo ni Liam?
Mama yuko hapa anamwambia, oh. Sasa nashukuru.
Enjoy po. Welcome back.
Enjoy, karibuni tena pia. Oh, Mungu wangu balai. Wakati huo kulikuwa kuna mtu mmoja naye pia alikuwa anakuja hapa. Wanasema ni mtumishi wa Mungu. Mhubiri. Lakini mhubiri sura imekaza hiyo, acha tu. Sidhani humu ndani kama kuna upako au kaishashukiwa na Roho Mtakatifu, hapana jua. Yaani huyu jamaa haeleweki, yani mtumishi kaja. Kuna walembo kibao hapa leo, watu wengi wamekuja hapa, wanakaribishwa katika kiti inaitwa Roja na wanavalishwa maua mekundu, ishara ya upendo katika ile eneo. Na hapa watu wengi wao wanakuja kuenjoy na kuangalia mazingira yalivyo mazuri. Huyu pasta huyu sura imepinda hiyo, haieleweki. Sasa hatujui ni pasta kweli au kamtoa pasta ndio kavaa yeye kuja kama pasta, maana sura kama sio ya pasta.
Guys, ano ba nakikita mo? Nagba-vlog ako, diba?
Wakati huo, oya, hebu nisaidie katika hiyo kitu bwana, samani.
Check lang po natin.
Inabidi tujaribu kuangalia begi yako mama. Kaguliwa kabegi au kama hakuna kitu. Umemaliza? Ndio nimemaliza.
Tol.
Bro, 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 bro.
Miss Ice?
Miss Ice, kidogo tujaribu kuangalia vitu vyako. Wanakagua ulinzi kwa ajili ya usalama kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Mama akaangalia na kabastola. Mama hii bastola akamwambia hii kwa ajili ya kukupiga wewe tu tu tu.
Hindi naman to nakakamat.
Anaambia hii bwana sio original, yani ni toy. Anambia samani, lakini ndio hivyo.
Premises. Pagbalik niyo.
Hii inabidi iwekwe hapa, utakuja kuichukua baadaye.
Balik ko.
Nitakapokuja wewe ndio nitakuwa nakuangalia, sawa?
Hanapin ko.
Mahal.
Jamani, mama Aise,
Mauna. Kailangan natin humabol.
inabidi tujaribu kuondoka bwana.
Yung bag niyo lang, hindi Okay na, tol.
Bwana, uruhusi kuingia katika hili resort ukiwa na silaha ya aina yoyote. Lakini bibi anamwangalia sana huyu mlinzi.
Iba
Anavyoonekana huyu bibie anakuangalia sana.
Hahanapin.
Ndio wewe amesema anakutafuta.
Bogs eh.
Hebu acha mambo yako. Ukaguzi unaendelea na yule faza yuko hapa. Faza anaingia kwanza, amekang'ata mdomo, yani kakaza shingo balaa. Asikwambie mtu. Anakutana, alo Bishop Anton, bwana Anton, Mara ya kwanza ndio umekuja hapa.
First time niyo po dito.
Ni jambo zuri kwa sababu umefanikiwa kuja. Jamaa ongea, anasema Kang'ata mdomo yani wa mbuzi kinoma yani. Akasema faza vipi? Kashukiwa na Roho Mtakatifu au la? Ana mbegi mmoja, ikabidi huyu jamaa sasa atafute namna kwa ajili ya vipi?
Niyo po ba to?
Huu ni mzigo wako bwana Faza. Faza aongea anasema ndio. Kwa hiyo ikabidi jamaa akague ule mzigo kuufungua, aangalie ule mzigo na nini. Jamaa kanyosha shingo tu kwanza. Cheki hivi humu ndani. Anaangalia kuna vikombe vile vya divai. Anaangalia kuna vitabu hapa. Biblia. Sasa kibaya zaidi kuna kitu kimoja akatoa anajaribu kupapasa pia. Jamaa anaendelea kuwaza. Mbona kama vile kuna kitu hakiko sawa. Baadaye akafunga na hatimaye akaweka ule mzigo. Basi tunashukuru. Jamaa akamwangalia, yani cheki alivyomkazia. Mlinzi paka kawaza. Baadaye anashangaa, bless you, ubarikiwe. Hizi baraka gani hizi? Akacheka kidogo babake. Faza noma. Hafai faza. Bana, jamaa akamwambia basi kila la heri katika safari. Lakini huyu faza huyu wanamwambia Bishop karibu sana, karibu katika ile eneo. Wanamkaribisha tu, lakini jamaa akashtuka huyu. Kakaza. Akauliza huyu faza gani huyu? Faza aina gani huyu? Bana, huyu jamaa akashtuka. Hizi ishara anazoonyesha huyu faza ni kama vile za mchongo hivi. Wakati huku chef yuko hapa anaendelea kurekebisha misosi ikae sawa kwa ajili ya wale wageni watakaokuwa wamekuja hapa.
Good morning, guys.
Good morning guys.
Medyo wala nang ice yung juice natin.
Nafikiri hatuna barafu za kutosha katika juisi yao. Sawa?
I think we need more sport natin kasi.
Tunahitaji kidogo hapa vitu vingine, sawa? Bana, mpishi mkuu kwa sasa ni huyu bwana mkubwa na anahakikisha hapa mambo yote yanakaa sawa.
Easy ka lang pa.
Anaambia taratibu basi, eh? Sio kasawa hata kupumua mwisho wa siku, eh? Jaribu kutoa pumzi alafu ingiza pumzi tena. Inhale, exhale. Anamwambia aondoe hofu.
Sinabi ng guest kanina.
Hivi unajua eh?
Ang dish na hindi masarap.
Wamesema kwamba msosi ilikuwa iko poa, eh?
Yes.
Wewe unidanganya. Ambia hapana, sikudanganyi kuhusiana hilo. Come on. Ni kwamba ndio hivyo, eh?
Alam ba ng mami mo?
Hii mamako anafahamu, eh?
Sabi ko na kagabi.
Nilimwambia jana.
Pagkatapos ng isang mahabang usapan.
Na baada ya mazungumzo marefu na mwisho wa siku akakubali.
Eh yung...
Vipi kuhusiana na habari? Vipi kuhusiana nini, eh?
Alam ka na ba?
Umemwambia babako? Umemwambia babako?
Eh, malamang kasi.
Najaribu tu kusema bro kwamba imekuwa ni muda sasa, Mungu wangu.
Pre.
Bro, sikiliza. Natumaini kwamba nyinyi wawili angalau mnaweza kumaliza ugomvi wenu kabla ya kuondoka. Najaribu kutaka kusema tu kwamba wewe ndio mtoto wake wa pekee. Sasa masuala ya kugombana na babako sio poa. Wewe meza tu kitu kingine, alafu mwisho wa siku nenda kazungumze na babako.
Scholarship.
Emfikiria.
Full scholarship.
Unajua unaweza ukapata kidogo mambo yakakaza, sawa.
Institute of America. Tsaka, gumawa nun.
Unajua mambo yanakuwa ni magumu, eh?
Pinag-ipunan mo pati pagpunta.
Umetunza pesa, lakini kama mimi ningekuwa babako, ningekuwa najivunia sana.
Papa mo, Ingat ka doon.
Ndugu yangu jiangalie, sawa?
Drama.
Nitakuwa na kumisi, anambia bwana, emkamata hiyo kidogo bro. Go ha, bwana kama arudi kazini bwana, acha mambo yako.
Kailangan.
Huyu jamaa alikuwa anatunza pesa na alikuwa anataka kusepa zake kwa ajili ya kwenda kwenye mambo yake ambayo anayajua, na ameshazungumza na mamake na mamake akasema ndio. Ila babake hajaambiwa kama mwanae wa kiume alikuwa anaondoka ile eneo.
Dishes, 5 plates. Kaltas lahat yan sa sweldo mo at sa susunod mo pang sweldo.
Kati mama alikuwa anajaribu kumwelekeza huyu bibie, lakini wakati huo Liam amekuja anambia sikiliza.
Huwag mo. Masama po yung pakiramdam ni Blair.
Hata hivyo nilimwambia aende nyumbani mapema, alikuwa hajisikii vizuri.
Sa kanya kaninang
Sabi sa akin,
Sasa mbona hukuniambia kama wewe ni mgonjwa? Kwa sababu ulisema kama nisipofanya kazi. Sikiliza. Wewe nenda tu, samani. Ni mfanya kazi hapa na alikuwa amempatia likizo aondoke kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Ambia mama, unataka kuniambiaje? Inabidi nawe relax kidogo, sawa?
hindi po lahat ng bagay na
Huwezi ukasolve kwa kuwa na kila kitu kwa kuwa na hasira.
ano po, baka
Kama ukiendelea hapa kuwa na hasira itakuwa sawa. Kwa kabla sijaondoka kesho, nataka matatizo yote yaweze kuisha hapa.
wala nang problema.
itutuloy na ng
Babako ataendelea tu kufanya mambo ya kipuzi, atatengeneza na anataka lakini ana ujenzi kwa sababu kuna wawekezaji kutoka Japani wanataka kukuza biashara yake hapa na uhusiano. Kwa hiyo nafikiri kwamba mambo yataka vizuri.
manage. Kakausapin ko ang daddy.
Ongea na babako, pengine unaweza ukamwambia akujaribu kukufunza wewe. Mimi naondoka, sitaki kuongea na baba.
Beses na tayo nag-usap.
Tumeshazungumza hili jambo mara kibao mama, na tayari umeshasema ndio. Kwa hiyo masuala ya baba tena usimuingize katika hili jambo. Kijana anasema anahitaji kuondoka na hili ni swala ambalo ni muhimu sana yeye kulifanya, lakini babake anaendelea na ujenzi katika visiwa mbalimbali, na inasemekana kuna wawekezaji wa Kijapani wamekuja hapa, wataendelea kumfanya yeye aendelee kuinvest kutengeneza mambo mazuri. Lakini sasa huyu faza aliyekuja hapa anavuta kamba moja hapa, eh? Anavuta kama kokolo katika hichi kisiwa. Sijajua huyu faza leo kilichokuwa kimemleta hapa ni nini. Picha linanoga. Kumbuka ni episode ya pili. Kuna mzigo unaingia hapa na faza anajaribu kuvuta mdogo mdogo, wakati tayari akiwa ameshakaguliwa katika lile lango. Ina maana sasa yuko ndani ya kile yani ndani ya ile resort, yani ndani ya ile hoteli. Sasa kumbe ana package yake huyu bwana. Package yake iko fulu masinundo. Yani imekamilika mzee baba. Huyu faza bwana sijui ni nani huyu jamaa, ana silaha tayari amezingiza hapa. Amezingiza kwa njia fulani maalum ya sili sili. Aliangalia mzigo wake uko sawa. Na wakati huo hapa tayari anatoa simu. Alikuwa anatoa taarifa. Anawaambia kikundi fulani cha watu magaidi na wanaongozwa na huyu mzee. Halo, nimeshaingia ndani. So far so good. Bas poa. Naomba muandae kila kitu. Nitawapigia tena. Bas sawa. Hawa ni magaidi. Anasema we are ready. Tuko tayari. Mzee ni hatari. Bana, tulimuona ndani ya Incognito, alikuwa babake na yule bibie ambaye kwa sasa pia yuko ndani ya The Defender. Laliplay Lodge, sehemu moja nzuri ya resort safi iliyotulia.
Hoteli moja ya kitalii nzuri sana iko hapa katika fukwe hizi. Hapana jua hawa watu wanataka nini. Bana, hawa jamaa wana kile kisiwa chote lamani yake, na hao magaidi wana mpango wa kwenda kuvamia pale, kwa sababu wana imani pale kuna watu muhimu wao wanaenda. Nadhani ndio maana wamemuingiza faza asiyeweza kujulikana, yani mtumishi wa Mungu feki, na hili jambo inaonekana ni project walikuwa wameipanga na wana target familia za watu fulani. Yes, bonge la kitu, kitu inaitwa Loja. Mimi nakuwa nimemaliza episode ya pili. Wana target hizi familia, na hawa watu kwa nini wanawa target? Sababu ni nini? Wao wakina nani? Hatari, hawa ndio target wao. Yes, kila mmoja wanamtaka hapa. E bana, hizo ndio target za hawa watu. E bana, ili bonge la movie. Ndio kwanza episode ya pili hiyo, ya tatu inafuata. E bana, yanayojiri katika Roja. Kuna balaa inaendelea huko eh?
Hayaan mo din naman na magpakananay ako sa iyo ngayon.
Malaki na ako. Alis na ako.
Mimi sio mtu mwema kama hivyo. Mimi naondoka. Kwa nini unaondoka sasa?
Galit mo sa akin.
Una hasira na mimi?
Gusto ko sa team niyo po mismo ako.
Nataka
You drive. Lahat.
nafikiri kwamba inabidi ujaribu kupambana.
Nakahanda ng lahat.
Kila kitu kiko tayari.
Di na tayo.
Sasa wazee wa Ngwasuma wanaingia katika kile kisiwa.
Bayad sila.
Inaitwa Loja. DJ Junior. Namaliza ya pili. Sasa inafuata ya tatu. Taratibu mdogo mdogo tunasema haste haste. Bonge la movie la hapa.